Tunaiona kesho kwa neema ya aliye juu. Hakuna aliye special zaidi ya Mungu tu. Ukizulumu jasho langu, unikomoi peke yangu. Kuna watu nyuma yangu wanategemea wewe. Ipo siku nawe utajuta, hiyo siku umelala huwezi inuka. Moyo na kuuma ukikumbuka, una dhambi nyingi mpaka nafsi imenuka. Usijisahau, usijisahau, maisha ni mfano wa methali nahau. Usijisahau, usijisahau. Maana jana haiwezi kuwa leo, huwezi ona kesho kwenye video. Kumbuka kesho, usijalie
Sasa baada ya huo mzimu kunitokea, ulinieleza kama nilivyokuambia kwamba kuna kikundi cha vijana hapa mtaani umefanya tukio baya. Nikawa nimetoka pale nikaenda kwao na Mzuzu, nikamkuta mdogo wake na Mzuzu, nani huyu Sara. Sasa nilipomkuta nikawa nimemueleza, nikamwambia kakake akija amwambie. Nikawa nimetoka pale. Sasa baada ya kukaa nikafikiria, nikaona nikuite shemeji yangu kwa kuwa wewe kidogo una busara kuliko wote. Unieleze nini kinaendelea au kuna ukweli gani unaujua? Eh?
sahau. Maisha ni mfano wa methali nahau. Usijisahau, usijisahau. Maana jana haiwezi kuwa leo, huwezi ona kesho kwenye video. Kumbuka kesho, usijalie leo, maana kiama hakichagui cheo. Ukiishi kwa wema utalipwa kwa mema.
Habari,
Salama.
naitwa Eli, natokea Tabora. Nina muda siishi haya maeneo, ila kuna mchungaji anaitwa Dickson, sijui unaweza kama unamfahamu.
Unamtafuta huyu? Usiogope, mimi huwa sizuru watu wema. Usiogope, siwezi kukuzuru.
Mgeni kayakanyaga. Shemeji yangu, kwanza Nashukuru kwa kunifuata na kunieleza juu ya tatizo hilo lililokusibu leo kufanya mpaka umeamua kuniona. Kingine shemeji yangu, labda nisikufiche tu, mimi sina ninachokijua juu ya hili swala linaloendelea. Afu mimi mwenyewe naumia pia juu ya vifo vya marafiki zangu juu. Kwa hiyo kama kungekuwa na kitu chochote nafahamu, mimi nisingekuficha kitu chochote kile. Na masuala sijui ya mzimu na nini, kiukweli mimi sielewi kitu.
Shemeji. Sasa shemeji yangu, kwa nini usiniambie tu ukweli? Naweza nikakusaidia hata kimawazo kwamba shemeji fanyeni 1 2 3 ili mambo yakae sawa. Sasa mnavyonificha hivi, tutawasaidiaje jamani?
Kinachotakiwa ni wewe tu kuniamini na kunielewa. Sina ninachokijua juu ya hilo swala.
Shemeji. Ngoja kwanza ngoja. Baadaye.
Poa shemu wangu. Hapa kimenuka.
Amina, ni nini umefanya? Ina maana umesahau sheria zangu? Umesahau sheria zangu Amina? Siruhusu wewe kugusana na mwanadamu. Ona sasa imepelekea hadi nguvu zako kupotea. Hivyo basi, nadhani unajua adhabu zangu. Ninakupa adhabu. Utapumzika kwenye kifungo. Utatumikia adhabu hii mpaka umauti wako wa kweli utakapokufika, na kisasi chako kitalipwa na Latifa.
Na yeye
Mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kulikoni, mbona katika hali hii?
Mchungaji, yaani bora tu tumekutana, maana ndiko toka huko. Kilichonikuta najua mwenyewe tu mchungaji.
Umekumbana na nini njiani?
Hivi huyo mbona ananifuatilia sana? Hii ni zaidi ya mara moja sasa. Kila ninapoenda yupo.
Bwana Eli,
Na mchungaji.
ni kipindi kirefu tumeachana mimi na wewe. Vipi, wewe unahudhuria kanisani?
Latifa! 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 Nafurahi kukuona na umekuja kwa wakati.
Nisikufiche mchungaji, kikweli kanisani waga nazuia mara moja moja sana.
Hiyo ndo sababu. Maanake hapa mtaani sasa hivi kuna mauzauza mengi sana yanaendelea. Kuna vifo vya watu visivyo vya kawaida, watu wanakufa. Sasa kama hauna imani utateseka sana. Na kuonea huruma sana ndugu yangu.
Yaani unavyosema mauzauza. Mauzauza unayoyasemea wewe ndo dakika chache nyuma hapo ndo amenikuta mimi hapa. Na hii hali unayoiona hii ni kwa sababu ya hayo mauzauza unayoyasemea. Mchungaji, nimepambana huko nyuma.
Ukisoma Biblia katika kitabu cha Nehemia, Biblia inatuambia Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana,
Ndio.
wewe peke yako. Wewe ulifanya mbingu, mbingu za mbingu,
Ndio.
bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe unavihifadhi vitu hivi vyote, na jeshi la mbinguni la kusujudu wewe. Bwana Eli,
Naam mchungaji.
yupo Mungu mmoja tu tunayepaswa sisi kumwabudu watu wote. Yaani laiti kama ungekuwa na imani, sidhani kama hiki ulichokiona wewe.
Mchungaji, ndio maana nimekuja kwako.
Anyway, umechoka najua. Twende ukapumzike, alafu tutaongea zaidi.
Sawa mchungaji.
Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru mchungaji.
Karibu sana.
Asante.
Tunaweza tukaenda.
Hakuna aliye special zaidi ya Mungu tu. Ukizulumu jasho langu, unikomoi peke yangu. Kuna watu nyuma yangu wanategemea wewe.
Mwenzako Amina nimemweka kwenye kifungo kwa sababu kaenda kinyume na sheria zangu. Hivyo basi, wewe Latifa utaenda kulipa kisasi cha Amina. Ukiwa unasubiria kulipa kisasi chako, Latifa, nenda kalipe kisasi. Uwe makini, sitaki uwe kama Amina. Nenda Latifa. Latifa, nenda!
Nimekuelewa. Sitaenda kinyume na matakwa yako. Lazima nitaifanya kazi kwa bidii. Sitakeuka sheria zako. Nitakuwa mtumishi bora.